Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, dai wa kimataifa na mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki katika mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni aliweza kutangaza surprise mbalimbali. Miongoni mwa surprise ambazo zilitangazwa pale ilikuwa ni ofa ya ndoa 200, 100 nchini Burundi, 100 Dar es Salaam Tanzania. Na hivi ambavyo nazungumza na wewe pale Burundi jambo liko ukingoni kabisa, kila kitu kikiwa tayari kimeshafanyika, imebaki jambo la ndoa, na Sheikh Nurdin Kishki pamoja na kamati yake wapo Bujumbura katika nchi ya Burundi kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo. Lakini ndoa 100 zinatarajiwa kufanyika tena katika jiji la Dar es Salaam. Ni miongoni mwa surprise ambazo zilitangazwa. Kando hayo pia, lakini Al-Hikma Foundation ilitangaza awali kufanya sunna kwa watoto wa kiume takriban watoto 1000 ambao ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Lakini baadaye ninavyokuambia mtazamaji, sasa hivi ofa ile imeongezwa kutoka 1000 hadi kuwa 1800, na mpaka leo zaidi ya watoto 1400 katika wilaya ya Ilala na Temeke tayari washafanywa sunna na vituo vichache vimesalia kukamilisha mpango huo. Kando ya hilo pia Al-Hikma Foundation iliweza kutangaza nafasi za umra, na hapa niko na mama zangu Wajai. Wapo hapo kwa sababu katika hawa wawili ni wanafamilia Wajai ambao Al-Hikma Foundation imewatunuku zawadi ya kwenda umra, ambapo ni mama yangu huyu hapa Bibi Zai, lakini pia yuko mama Hussein. Watatuambia furaha yao. Muda mchache ujao wanatarajiwa kusafiri kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka kwenda kutekeleza ibada hiyo ya umra. Walipataje nafasi hii? Hawa ni wamama ambao kama ambavyo unawaona ukitazama miaka yao ni zaidi ya miaka 70, lakini katika mtanange, katika mashindano ya Qur'an ya mabara yote ulimwenguni ambayo yanaendelea na Al-Hikma Foundation walikuwa mstari wa mbele sana, licha ya umri wao kupindukia zaidi ya miaka 70, lakini walikuwa wakitembea na mabango katika mitaa mbalimbali ya Tandika Azimio kwa ajili ya kubandika na kuambia watu kuhusiana na mashindano makubwa ya Qur'an. Al-Hikma Foundation baada ya kupata taarifa hizo wakaona wamama hawa zawadi pekee ya kuwatunuku ni kwenda kuwapeleka kwenda kuzuru Al-Kaaba tukufu, kwenda kufanya ibada adhim ya umra. Tukazungumze nao, lakini si wao pia, hata familia, kwa maana wenzao Wajai ambao wamewasindikiza. Mama zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuanzie hapa mamangu, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Zainabu Saidi Abdalla, maarufu Bibi Zai.
Maarufu Bibi Zai. Tuambie, Al-Hikma Foundation siku kadhaa nyuma ilikuahidi kwa kile ambacho ulikuwa unajitolea kuyatangaza mashindano ya Qur'an, kutembea na mabango licha ya umri wako, watakupa tiketi ya kwenda umra. Leo kupitia Peace Travel jambo hili linafanikiwa. Tuambie unajisikiaje baada ya kukamilishiwa kile ambacho uliahidiwa?
Najisikia furaha na amani na napenda nitoe shukrani sana kwa wenzangu Jai na kwa Al-Hikma au ni mtunuku na kunipeleka umra.
Asante. Mama yangu, Mama Hussein, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Majina yako unaitwa nani mamangu?
Safia Abdalla.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Tandika.
Wote Tandika nyie, sio? Okay. Tuambie umejisikiaje baada leo unapata nafasi ya kwenda kutekeleza ibada hii adhim, pengine katika maisha yako yote hujawahi kwenda umra, si ndio?
Ndio.
Leo ni mara ya kwanza katika umri zaidi ya miaka 70 Al-Hikma imekutunuku tiketi ya kwenda umra. Unawaambia nini na unajisikiaje pia?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana na wanajai wenzangu wananishirikiza na wamenisindikiza mpaka hapa kwa furaha.
Leo umekuja kuwasindikiza wenzako hawa, unawapenda kuwaambia nini na unasema kitu gani kwa Al-Hikma kwa hichi ambacho wamefanya?
Nasema kwamba Al-Hikma tunayoombea Mwenyezi Mungu, Sheikh Kishki pamoja na Al-Hikma yote iendelee sana na tuendelee kutohedhi sisi watu wa Jai kwa kazi zetu tunazozifanya, na Mwenyezi Mungu atubariki sote pamoja na wao.
Mimi napenda kuambia mama zetu ambao waliochaguliwa, walioitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake hatukuwachagua sisi, Allah ndo amewaita. Ukishaitwa kule utaitika. Mwenyezi Mungu awajalie kule wanakokwenda wakayafanya ile ambayo yanayokusudia kwenda kufanya kule. Na watuombee dua na sisi ambao mwakani inshallah tuchaguliwe.
Kwanza napenda kuambia wende wakatekeleze ibada kama Mwenyezi Mungu alivyojalia, na pia tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalie kule ukifika awape afya waweze kutekeleza hiyo ibada.
Mimi nachotaka kuambia Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, kwa maana wameitwa Na kama wameitwa basi wameitika. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeleke salama na warudishe salama, na vile vile watuombee na sisi tuliobaki na Waislamu wote kwa ujumla tuweze kwenda huko sehemu tukufu.
Zipo taasisi nyingi ambazo zinawasafirisha mahujaji kwenda kutekeleza ibada ya hija na umra, lakini hapa Peace Travel wao ndio wamehusika kuwapeleka hija mama hawa. Tukazungumze naye, atatuambia kwa nafasi yake ni nani, lakini imekuwaje pia, maana ni juzi tu hapa ibada ya umra ya hija imemalizika, tunaona umra tayari imeanza. Akhi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie jina lako na nafasi yako katika Peace Travel.
Mimi naitwa Sidik Zulfikar Osman, ni mkurugenzi mtendaji wa Peace Travel and Tours.
Okay, mkurugenzi, tuambie ibada ya hija imemalizika juzi tu hapa na tunaona tayari imeanza kupeleka watu kwa ajili ya umra. Pengine baada ya hija hii ndio ni umra ya ngapi?
Hii kwa sasa hivi itakuwa ni group yetu ya pili ambayo tunasafirisha. Group ya kwanza walienda takriban abiria kama 12, wao walienda kwa kupitia sisi na wamerudi jana. Leo inshallah wataondoka takriban abiria 40 na shirika la ndege la Emirates, na inshallah watarudi baada ya siku 10.
Asante Al-Hikma Foundation kwa sababu iliahidi imetimiza na Allah anashuhudia, kwa sababu yote ambayo yaliahidiwa pale yapo ambayo yako mbioni kukamilika, kwa maana kumalizika, na yapo pia ambayo tayari yapo kwenye mchakato wa kufanyika. Hapa nazungumzia surprise zote ambazo zilitangazwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuanzia ndoa 100, ndoa 200, 100 Burundi, 100 Dar es Salaam. Za Burundi zipo karibia kufanyika kwa sababu tayari timu ya Kishki TV akiwemo Sheikh Nurdin Kishki na kamati yake wapo pale Bujumbura. Kama haitoshi, ndoa 100 zitarajiwa kufanyika mwezi ujao wa 8 hapa katika jiji la Dar es Salaam. Kama haitoshi, tohara 1000 ambayo ilitangazwa lakini baadaye waliongeza 1800 watoto wa Dar es Salaam wanafanywa suna, na tayari mpaka leo watoto 1400 washafanywa suna katika vituo 17. 10 katika wilaya ya Temeke, 7 katika wilaya ya Ilala, na tuko ukingoni pia kumalizia vituo vilivyosalia katika wilaya ya Ilala. Na wale wa umra ndio hawa mama zetu leo wamekuwa wa mwanzo kwenda kutekeleza ibada hiyo. Kutoka hapa katika kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera ni Omi the Way, Omari Salum Nganga. Asante Al-Hikma, tumeahidi tumetimiza, Allah anashuhudia.
Kishki TV, nuru ya dini yako.